Nyingine tena Taifa Stars inashiriki.
Duniani. Le President de Barakata de Universal.
Ni jambo la kitaifa, ni jambo muhimu sana kwetu kama DSTV, na ni jambo ambalo nina uhakika Watanzania na wapenda DSTV na wateja wa DSTV wanatamani kuona timu yetu ya taifa itaenda kufanya nini.
Baadaye karibu sana bwana Huruma. Huyu bwana haogopi mtu, anaitwa mzee wa Jambia. Anakufollow alafu anakuambia ukweli. Ukiblock atafuta akaunti nyingine na kufuata tena. Kwanza nataka ni watu wakae wanauliza, wewe timu gani kati ya Simba na Yanga?
Hivyo basi sisi kama DSTV tukaona tuungane na washirika wetu ambao ni TVE kuhakikisha kwamba michuano ya AFCON mwaka huu inaweza kupatikana ndani ya DSTV.
Ana timu? Huyu mnafiki nini huyu?
Channel namba 295 ndio channel ambayo itakuwa inaonyesha michuano hii.
Ikifungwa Simba anaandika ukurasa, ikifungwa Yanga wewe timu gani? Mbona naumia? Pilipili iko Tomorrow na washaika Kariakoo.
Wateja wote wa DSTV wataweza kufanikiwa kuangalia michuano ya AFCON.
Timu gani Huruma?
Wengi walikuwa na hofu kwamba AFCON haitaonekana ndani ya DSTV.
Unamuona? Lakini huyu yuko AFCON huyu, anapenda Tanzania sana.
Wengi walikuwa na hofu kwamba ukiwa na kingamuzi cha DSTV hautofanikiwa kuangalia AFCON.
Jamani, inakuwaje ndugu zangu?
Hii ya leo tunawaambia wateja kwamba wasipate hofu, wasipate uoga, watulie.
Tuko poa? Tuko fresh? Tuko tayari kwa ajili ya AFCON.
Channel namba 295 ambayo ni channel maalum kwa ajili ya kuangalia michuano ya AFCON 2023 ambayo inafanyika Januari hii.
Tuko tayari kwa ajili ya DSTV. DSTV wanangu wamesema sio kinyonge, sio? DSTV wamesema sio kinyonge, wanaleta AFCON sebuleni kwako, sio?
Hiyo ndo kubwa ambayo tunalifanya, na kikubwa ambacho naomba nikazie ni kwamba TVE wameleta zaidi ya michuano.
DSTV pamoja na Mswahili au vipi?
Walichoamua kufanya, wameongeza na kipindi maalum kwa ajili ya kuangalia matukio yote ya muhimu ambayo yanaendelea kule Ivory Coast.
Kwa hiyo sisi kama kawaida tumejiandaa kwa ajili ya kuleta madini sebuleni kwako, sio? Kwa hiyo ni wewe kujiandaa kutupa, kutuazima macho, masikio na kila kitu, sio?
Kipindi kitaanza wiki ijayo, kitarusha matukio mbalimbali. Wakati mechi zinaanza, kipindi kitakuwa kinafanya analysis pre, kipindi cha mechi zinaendelea, break pamoja na post zitakuwa zinafanyika na kuonyesha mambo kadhalika ambayo yanatokea kwenye michuano hii ya AFCON.
Hakuna kitu kitaachwa, hakuna jiwe litaachwa kugeuka, au vipi? Si mko tayari? Haina noma. Bado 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 Huruma, bado bwana, bado.
DSTV tuko nao sambamba, kuna mambo mengi mazuri yameandaliwa kwa ajili ya mwezi huo mzima wa AFCON, na tunahakikisha kwamba wateja wetu wa DSTV hawakosi kuangalia michuano hii ndani ya DSTV.
Ona nani mwenye swali la ndani kabisa la kumuumiza? Swali la kuumiza kabisa. Anasema yeye ni Simba na Yanga, mnafiki kweli, hataki kusema yuko wapi.
Yes.
Leo tuko na ndugu zetu hapa, tuko na Jeff Lea, lakini pia tuko na Wilson Huruma na mkongwe hapa.
95 unapata burudani yote ya AFCON. Piga shangwe la kutosha kwa Edgar.
Jambo kubwa ni AFCON, si ndio? Mwanzoni watu walikuwa wanasambaza kama AFCON haionyeshwi, lakini DStv wamekuja kudhibitisha kwamba AFCON kumbe ipo bwana. Sasa nyie ndo wahusika ambao mtatuletea matangazo yao kwa lugha ya Kiswahili kama sikosei.
Yes, nilikuwa nawakumbushia kwamba channel namba 295 ndio jimbo pekee la kuweza kuenjoy homa ya AFCON kuanzia saa 9 mchana mpaka saa 10 kila siku.
Sasa labda mna neno gani kwa Watanzania ambao tayari waliaminishwa kwamba hatutaangalia AFCON kupitia DStv? Tuanzie kwako.
Mwisho wa siku, of course hizo rumors zilikuwepo, lakini DSTV wako hapa kuwadhihirishia Watanzania kwamba hawajawahi kuwaacha yatima. Yaani haiwezekani kuwepo na michuano mikubwa kama ya AFCON alafu eti DSTV isihusike. Yaani hiyo haiwezi kuwa ni AFCON. Umeelewa? So DSTV wako hapa kwa ajili ya hiyo, na sisi of course tuko tayari.
Asante sana. Naomba vile vile nimtambulishe Maestro, njoo kwanza hapa, tutapata picha pamoja, sogea mahali hapa. Naomba pia nimtambulishe mchambuzi mwingine atakayehakikisha kwamba homa kwenye vibanda umiza inaendelea kuparadadi vizuri.
Tuko tayari kwa sababu kila nikiangalia sioni kokote ambako itakuwa bora kama DSTV.
Idi Michael Noka, popote ulipo tafadhali.
Yaani nikiangalia hii listi ya watu ambao wako DSTV kwa ajili ya AFCON, sioni popote ikiwa ni bora kama ambavyo ilivyo DSTV.
Idi Michael Noka. Yes. Yes. Mwamba wa Instagram kabisa huyu, katika wachambuzi vijana wanafanya vizuri. Yes, asante sana. Naomba vile vile nimtambulishe Israeli Lugano, semaji tafadhali.
Kiniangalia mimi, kimwangalia Teacher Tiga na Lukinja, kimwangalia Kamanda Jeff Lea, kimwangalia Mkongwe Ibrahim Maestro, kimwangalia Jemedari Kazumari, hakuna nchi hii unaweza ukapata hiyo list.
Yes. Makofi mengi sana kwa Israel Lugano. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Yes, sema neno tu kwa kifupi sana kabla tujaenda mpunga na burudani nyingine zikaendelea.
Haipo, haipo.
Sawa Wilson.
Yes.
Yes, Lugano, semaji.
EFM imekuwa ni media ambayo imejikita zaidi kwenye michezo sasa hivi.
Sema neno kwa kifupi sana then baadaye mko poa.
Hata watu ambao wako pale ni watu ambao wana experience na watu wanaofuatilia zaidi. Pia tumeambiwa wakati wa AFCON kutakuwa na matangazo ya kitofauti kutoka EFM.
Yes, basi katika kukamilisha listi nzima ya wale wachambuzi pamoja na watangazaji watakaohakikisha
Tunataka tujue labda nini ambacho watu wategemee kutoka kwenu. Teacher.
Yes, awali ya yote kwanza nipongeze cooperation ya hizi taasisi mbili DSTV pamoja na EFM kwa kuwajali walaji wa bidhaa, wameamua kupambana mechi zote za AFCON zioneshwe.
homa ya AFCON inaenda kushika mitaa yote ya kila mahali, mahali popote pale ulipo, Mswahili unaenjoy. The one and only bwana mdogo MC Paul, man of the show. Nikisema man of the show, wote mnasema MC Paul.
Ni kitu kizuri sana, ile ni kuonesha ni jinsi gani unajali katika nafsi yako, hakuna ubinafsi ndani yake, ndio maana iko hivi.
Man of the show. Hamjasema bado. Nikisema man of the show, hadi kule tunaitikia MC Paul.
Lakini sisi kwa nafasi zetu, kwa kada yetu tumejiandaa vizuri kutoa mzigo wa nguvu.
Man of the show. Mmetisha sana. Sasa basi, bila kupoteza muda, wakati hawa wanakula picha pamoja hapa, naomba Balaa MC unapandisha hapa juu kuja kuangusha burudani.
Yes, tumejiandaa kwa sababu tunaishi maisha ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo kalenda inapotokea kama hii, haulazimiki kwenda kuchimba ili uje useme kitu, ni vitu unavyovifahamu kwa sababu unaishi humo, na ndio tofauti wa station yetu na station nyingine.
Wangapi wapo tayari kwa ajili ya Balaa MC?
Sawa sawa.
Asante sana.
Yefu, tarehe 17 sisi tunaanza na Morocco kama sikosei. Maneno ni mengi sana. Lakini pia nimeona Twitter kuna watu wanasambaza kuna baadhi ya wachezaji hawapo. Kama umeiona hiyo si utakuwa umenisaidia. Tuambie matumaini ya Watanzania ni yapi AFCON?
No, nadhani cha kwanza taarifa kuhusu wachezaji walioachwa bado hazijatoka rasmi. Kwa hivyo watu wapuuzie yale majina ambayo watu wanayarusharusha mtaani kwenye mitandao ya kijamii. Lakini of course Watanzania wanapaswa kufurahia kuqualify. Watanzania wasiijaze timu yetu na pressure ambazo hatustahili kuwa nazo, kwa sababu kila mmoja anafahamu nafasi ya Tanzania kwenye mashindano haya. Tanzania imeizidi timu moja tu kwenye ranking za FIFA na CAF. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, achievement yetu kubwa sisi ni kuqualify. Kwa hiyo tunatakiwa tujenge timu sasa hivi. Kwa hiyo tusiwe na pressure kuhusu matokeo ambayo tunaamini tunastahili kuyapata.
Okay, sawa. Teacher, mimi sijui utanikumbusha wakati Tanzania inaingia kwa mara ya kwanza AFCON, ulishuhudia?
Hapana, mara ya kwanza mwaka 1980 sikuwepo. Yes, nilikuja kuzaliwa baadaye, lakini nimeshuhudia tournament ya katikati ya 2019 na nina mategemeo makubwa sana ya kushuhudia hii ambayo inafuata kuanzia tarehe 13.
Sawa. Wewe unaipa nafasi ipi Tanzania kwenye kundi lao? Tuna Morocco, tuna Congo, tuna Zambia, tuna Tanzania.
Ya kwenye football bahati nzuri nime experience kwenye kucheza, hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana. Wanasema nothing impossible under the sun. Sisi tunaweza tukafanya vizuri tukaenda kwenye hatua ya 16 bora.
Okay, sawa. Tumeona watu wanazungumza swala la Kevin John. Amekuwa ni topic na wengi wanasema kocha kama kachukua maamuzi ambayo ni magumu sana. Kevin mmoja wa wachezaji ambao sisi tunaona kama future kwa Tanzania, si ndio? Wilson, wewe una kauli gani kuhusiana na hiki?
Ya, mi binafsi pia ni issue ambayo nimeiona na nimejaribu kuifuatilia. Binafsi niseme sikufurahishwa na namna ambavyo mwalimu Amrouche ameizungumzia. Umeelewa? Of course ameficha, anasema kuna namna mchezaji anapaswa kulindwa. Umeelewa? Lakini kunaonekana kuna vitu vingi vimeendelea behind the scene. Sio? Kwa sababu ukisikiza story ni kwamba baada ya ile mechi dhidi ya Uganda ambayo Kevin alipewa nafasi, of course hakufanya vizuri, lakini issue ikawa ni reaction ya kocha kwa mchezaji. Alimblast sana ule mchezaji. Lakini kesho yake alikuja kugundua kwamba kumbe dogo alikuwa ameumia baada ya kuona mguu wake umevimba. Umeelewa? Kwenye mechi ambayo imefuata, mechi dhidi ya Morocco, dogo akaondolewa kwenye match day program. Umeelewa? Katika mazingira ya kawaida dogo akamwalika mpenzi wake akaja kumtembelea kwenye kambi. Yes, so hiyo ndio inaonekana kama ni chanzo cha yeye kutoitwa timu ya taifa. Lakini kitu ambacho sikukipenda ni mwalimu kusema kwamba hawezi kumuita Kevin mpaka yeye aondoke timu ya taifa. Umeelewa? So unaona kama ni sio kitu kizuri kwa mchezaji aina ya Kevin. Ni kijana ambaye amepita kwenye stage zote za ukuaji kwenye football, amekuwa nahodha wa under 17, amekuwa nahodha wa under 20. Umeelewa? Ni aina ya mchezaji ambaye tulitegemea baada ya Samatta kuondoka yeye aje kutake over. So pengine kulikuwa na nafasi ya wao kukaa naye, kumwelekeza, kumwambia, na AFCON kama hii iwe ni platform yake ya kwenda kumjenga zaidi, kwa sababu 2027 sisi tunaandaa AFCON, hatuwezi kumtegemea Samatta, hatuwezi kumtegemea Simon Msuva, tunategemea wachezaji kama aina ya Kevin. Hatuendi AFCON kwenda kuchukua kombe, ingekuwa ni platform nzuri kwa ajili ya kina Kevin kwenda kujifunza zaidi.
Okay.